Mwanaume anakuwa mwanaume akiwa kwako, akitoka tu kwenye geti pale anakuwa mume akiwa kwako pale nyumbani pale, ndio mume. Akitoka pale kwenye geti tu anakuwa ni mwanaume. Na unajua wewe kwamba mke wa mtu ni sumu, lakini mwanaume ni maziwa. Ndio, mke wa mtu sumu, nakubali, lakini mume wa mtu ni maziwa. Maziwa hayaui. Kwani mwanaume anafumaniwa? Wewe ndio unataka nimefumania mume wangu, nimefumania mume wangu, atakwambia toka hapa, umefumania huyu mke mwenzio. Kwani hukuniambia? Nilikwambia ungenisaidia kulipa mali. Huyu ni mke mwenzio. Kibiolojia wanaume wote kutoka wanaume binadamu mpaka wanaume wa wanyama wana hormones moja, wameumbwa kwa ajili ya kuzalisha. Nenda kule porini kule utaona swala 60 wanatunzwa na dume moja. Kwa dume moja lenye mapembe ndio inakaa na swala 10, 20, 30. Hautakuta madume saba yana swala moja kale au simba linakaa simba moja na majike. Mimi sijajua nani alisema Wakristo wana mke mmoja, sijafahamu. Ningemfahamu tu ningemuuliza kwa nini uliamua hivi. Sasa naamini kuna mtu lazima hapo. Ningempata ningemuuliza kwa nini uliamua hivi.
Yaani ingependeza uanzishwa kuu.
Ndio unaona kule wenzetu Waislamu wale ndoa zao nzuri. Wanawake wana adabu. Unajua ukimsumbua tu wanaruhusiwa kuacha kwa mujibu wa sheria, na wanaruhusiwa kuwa mke wa pili mpaka watatu kama ana uwezo, mpaka wanne. Lakini hiyo nafasi njema ambayo Mungu ameitumia kuwafanya wanawake ndoa ya Wakristo iwe ya mpaka kufa, lakini pia iwe ya mke mmoja.